Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi weka makofi yako pamoja ninapo tena mleta Bishop Kyomo mbele zetu ili aweze kulihudumu tena neno la Bwana katika nguvu na katika uweza. Amen, amen. Karibu sana baba. Amina. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ni siku njema, jioni ya pekee ambayo Mungu ametujalia, ameturuhusu tena kuwepo hapa kukupa uzima na afya ya kutosha. Mungu akubariki. Karibu tena katika siku nyingine ya jioni leo ambayo Mungu ametupa neema hii ya kuwepo mahali hapa. Unapopata muda kama huu na wakati kama huu, unahitaji kumshukuru Mungu. Saa hii unapoabudu hapa, kuna watu wanakufa, kuna watu wako kwenye shida kubwa, kuna watu wanapata tabu kubwa, kuna watu wanakata roho duniani, kuna watu wanaomboleza wanalia, lakini sisi tunamuinua Mungu huyu aliyetupa uzima. Itumie vizuri nafasi ambayo Mungu anakupa ya kumwinua na kumtukuza katika maisha yako. Mchapie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Asante Bishop wetu, Mungu akubariki sana. Bishop wetu naye bishop mzuri kabisa kabisa. Makofi mengi kwa Yesu. Jamani, tuna sababu kubwa ya kujivuna na kujivunia kuwa na bishop wetu mzuri, mtu ambaye amekuwa very humble sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Ndiyo, kama alivyosema Bishop jana, tumekuwa tukiangalia namna ya kumtazama Yesu katika maisha yetu, na tuliona jinsi ambavyo tukimtazama Yesu tunaona msaada ambao umekuwa karibu sana na sisi. Leo nataka nizungumzie kitu kingine kabisa ambacho kinasema sifa zinafungulia uwepo wa Mungu na kuondoa vikwazo, vizuizi, vipingamizi vilivyowekwa mbele yako. Sifa zinafungulia uwepo wa Bwana au uwepo wa Mungu na kuondoa vikwazo. Nimefurahi sana timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Tunapoabudu tunakutana na Mungu, tunamwona Mungu, tunaona vitu vingi na mambo mengi ambayo yanakwenda kutatuliwa. Hebu fungua kitabu chako cha Nyakati wa Pili mlango ule wa 20, lakini unaweza ukasoma sura nzima ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 ili kupata kitu kamili ambacho nakwenda kukizungumzia siku ya leo na jioni ya leo. Lakini mimi nianzie ule mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na milima ya Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri, kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nalo angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani, walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya 8 wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipo Mbariki Bwana. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi Yerusalemu, kila mtu na watu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Omba nifikie hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo tunataka tujifunze somo linasema kwamba sifa zinafungulia uwepo wa Mungu na kuondoa vikwazo, vizuizi, vipingamizi ambavyo vimewekwa mbele yako. Pengine kabla sijaendelea na kuelezea juu ya kipengele hiki, nataka nikukumbushe pia kwamba wakati tunapomfanyia Bwana ibada, wakati tunapomfanyia Bwana ibada ni wakati ambapo tunaweza kuruhusu uwepo wa Bwana na ukashuka, uwepo wa Bwana na ukatembea. Ibada ni ya muhimu sana. Ibada, tunapoifanya ibada ya kumwabudu Mungu wetu, maana yake ibada hii ni ushirika au uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, yaani na jinsi ya kumfanyia Bwana ibada. Nataka nikupe tu hizi dondoo alafu niendelee na somo langu ambalo liko mbele hapo, kwamba jinsi ya kumfanyia Bwana ibada. Lazima Wakristo tutambue na tufike mahali kwamba mahali ambapo tunaweza kukutana na Mungu, tunaweza kumuona Mungu akitembea, akifanya mambo makubwa, ni wakati tunapofanyia Bwana ibada. Tunafanya ushirika na Mungu, na uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu ni katika ibada. Ibada ni hali ya kumcha Bwana. Unaposoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 11 na mstari wa kwanza mpaka wa 3, anazungumzia sana jinsi ya kumcha Bwana. Anazungumza huyu Yesu anayekuja, ambaye Isaya anatabiri, anaona Yesu anayekuja, anayekuja kuleta amani, anayekuja kuleta furaha, ambayo watu watamwabudu vizuri, watakutana naye katika maisha yao. Kwa katika ibada huwa tunakutana na Mungu. Ndio maana nimefurahiwa sana kwamba ibada ya kusifu na kuabudu, mahali popote ambapo ipo, pana uwepo wa Mungu, pana nguvu za Mungu. Lazima matendo makuu yatendeke, yafanyike. Kwa ni muhimu sana tukajua kwamba ni lazima tuiandae ibada vizuri ili tumuone Bwana katikati ya maisha yetu. Bwana tuhudumie, Bwana kutane na sisi ili tupate kufurahi. Hatujaja hapa ili kupoteza muda wetu. Tumekuja hapa ili kumwabudu Mungu, kujionyesha kwa Mungu kwamba Mungu tunakupenda, umetupa uzima, umetupa afya, nasi tuko hapa kukuabudu wewe, kukuinua wewe. Kwa kila mmoja wetu anatakiwa aiandae ibada kutoka nyumbani kwake, kutoka nyumbani kwako. Kama ibada utaiandaa kutoka nyumbani kwako, I say, tutashuhudia mambo makubwa ambayo yatafanyika na kutendeka. Mungu yupo, Mungu yupo, anaonekana na anafanya mambo makubwa sana. Kwa neno la Kigiriki ambalo linaonyesha kwamba proskunea. Proskunea ni neno la Kigiriki ambalo linaonyesha kwamba ni kuanguka, yani mtu anayeabudu ni kuanguka au ni kusujudu mbele ya. Anapoinama na kuanguka anatoa heshima fulani kwa Mungu, au wao wana jina hilo kwamba unapoanguka maana yake unaonyesha heshima kubwa sana. Na sisi tunapomfanyia Bwana ibada lazima tuone kwamba Mungu anashuka. Ibada inatokana na neno kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio, penda sana kuabudu, penda sana ibada katika maisha yako. Makofi mengi tena kwa Yesu. Hakuna mahali pazuri pa starehe kama kwa wana wa Mungu, kama mahali pa kuabudu, mahali pa kusifu, mahali pa kumwinua huyu Yehova, kwamba wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Kwa ibada ni neno ambalo linatokana na kuabudu. Tunapokuwa katika ibada tunakutana na Mungu, unakutana na Mungu. Mahali ambapo unaweza kukutana na Mungu ni kwenye ibada, wakati umeiandaa vizuri. Tunapokutana na Mungu tunamuona Mungu katika maisha yetu. Kwa tunaposema kwamba ibada ni lazima iandaliwe tangu nyumbani kwako, kwamba leo naenda kanisani, leo naenda kumwabudu Mungu, leo nakwenda kukutana na Bwana. Ukiandaa ibada vizuri toka nyumbani kwako, kila mmoja wetu akajiandaa kwamba leo naenda kumfanyia Bwana ibada, leo nakwenda kumwabudu Bwana, leo nakwenda kukutana na Bwana, tutauona moto, Tutaona mabadiliko ambayo hatujapata kuyaona. Mungu ataonekana katikati yetu. Kwa lazima Mungu mahali popote ambapo watu wamekusanyika kufanya ibada, lazima Mungu atembee, lazima Mungu aonekane, lazima Mungu afanye vitu vikubwa, afanye mambo makubwa. Tukitaka Mungu apindue Moshi hii tulionayo, Moshi geukie kwa Yesu, kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sisi ambao tumemwamini Yesu, wewe uliokoka, wewe jifunze namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa unapoabudu unaonyesha heshima kubwa sana mbele za Mungu. Tunaonyesha heshima sana kubwa mbele za Mungu kwamba hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Wewe ndiwe Bwana muumba wa mbingu na nchi, ndiwe uliyenipa uzima na uhai wa leo. Ninakuabudu wewe pekee. Unapoonyesha heshima yako kwa kunyenyekea mbele za Bwana. Ngoja nikwambie, unajua ndio maana hatukutani na Mungu, hatumuoni Mungu, kwa sababu mtu mwingine anakuja kanisani ili mradi tu, ili mchungaji asije kaniona kwamba sikufika leo. Lakini nataka nikwambie, lengo la kuja kanisani, lengo la kuja mahali hapa kusanyika ni ili tuabudu, tukutane na Mungu. Wakati unapotoa heshima yako ya unyenyekevu mbele za Bwana, ndipo unamruhusu Mungu, unaruhusu nguvu za Bwana, unaruhusu Roho Mtakatifu apate kulihudumia kanisa la Bwana. Kwa kuabudu kunaonyesha heshima. Kuabudu kunampa Mungu heshima kwa jinsi alivyo na anavyostahili. Kama rais anaweza kuabudiwa, anaweza kuheshimiwa, anaweza kunyenyekewa, anaweza kuogopwa. Mungu ni zaidi ya rais. Mungu ni zaidi ya matajiri. Mungu ni zaidi ya wasomi. Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Tunapoenda mbele zake kumwabudu yeye, lazima tuonyeshe heshima inayostahili kwamba hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Wewe ndio watosha, wewe ndio wa pekee. Unamuinua kwa jinsi alivyo. Nataka kuambia, tutamuona Mungu, tutaona nguvu za Bwana, tutaona mabadiliko, tutaona jinsi mambo makubwa ambayo hatujapata kuyaona, haujapata kuyaona. Kwa maisha ya mwanadamu yanapaswa kuwa maisha ya ibada. Hiyo wanajifunza. Kila mahali napoenda naangalia watu wana attend kwenye sherehe, kwenye sikukuu, kwenye mikusanyiko. Jioni anaenda mahala ambapo anajua ndipo tunapokutana kila wakati, anaenda kwenye starehe. Sisi mahala ambapo tunaweza kuonyesha starehe yetu ni mahali kwenye ibada. Maisha yako mwanadamu yanatakiwa yawe maisha ya ibada. Jana nilizungumza nikasema kwamba unatakiwa hata kama hakuna ibada hapa kanisani, tembea ufike tu, sababu hii ndio ikulu yetu, Yerusalemu yetu, mahala ambapo tunaweza tukaiji, tukaabudu, tukakutana na Mungu kwa viwango vya juu, na Mungu akayabadilisha maisha yetu. Hapa unazunguka unafika, hata kama milango imefungwa, zunguka eneo la kanisa, tamka maneno yoyote kwamba asante Bwana, ndiko mahala ambapo tunakusanyika, tunakutana na wewe kupitia ibada zilizoko mahali hapa. Unamwombea mtumishi wa Bwana, unamwombea watumishi wa Bwana walioko hapa, unaliombea kanisa kwa ujumla, unatembea, unazunguka, unasema. Ukitoka hapa unajisikia amani na furaha moyoni mwako. Sema amen. Chapie Bwana makofi mengi ya shangwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika Agano la Kale watu waliabudu na kusujudu hata nchi na kupiga magoti kuonyesha heshima mbele za Mungu kwamba hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Muda wangu sababu nakimbia, ngoja nikwambie, ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba wakati ule sanduku la Bwana limeingia Yerusalemu, wakati wa enzi za Daudi, Daudi analipokea, maana ilikuwa limetoka mahali ambako Wafilisti walikuwa wamelichukua, wakalichukua kutoka kwa Wafilisti, likaenda wakati wanalipeleka ili wakaliweka mahali panapohitajika. Biblia inasema yule Uza ambao walikuwa wanalisukuma lile gari lililokuwa limebeba wakati linataka kuanguka, lile gari lilibeba sanduku la Bwana, akalishika akafa pale pale. Daudi akaingiwa na hofu sana, kitendo cha Uza kufa mahali pale.
Akasema ili lisiende tena kule, liende kwa Obedi, alikuwa anaitwa Obedi Edom, ndiko likakae. Biblia inasema lilipokaa nyumbani kule kwa Obedi, Obedi akafanikiwa sana kwa sababu lilikuwa na uwepo wa Mungu lile sanduku la Bwana. Baada hapo Daudi akalihitaji sasa lirudi. Lilipoingia Yerusalemu, maandiko yanasema ya kwamba Daudi alifurahia sana alipoliona lile sanduku limeingia. Wakati anarukaruka, wako na mkutano mkuu wa Israeli, mke wake Mikali akawa anachungulia dirishani, anamuona mfalme Daudi anaruka mpaka nguo hizi, unajua mfalme mpaka nguo zinaruka, nadhani zilikuwa zinaonekana mpaka nguo za ndani, furaha aliyokuwa nayo. Biblia inasema yule mwanamke akamdharau sana Daudi. Haiwezekani mfalme ukacheza mbele za watu, ukaruka kiasi kile. Kumbe Daudi alikuwa anamchezea Bwana, hakuwa anamchezea mtu mwingine. Alikuwa anajionyesha kwa Mungu, alikuwa anaonyesha furaha aliyonayo kwamba Mungu umetenda mambo makubwa. Hata kama ni ufalme nilionao mimi ni mfalme, ufalme nauweka chini na kushangilia wewe na ruka ruka. Sikiliza, tunapokuja kanisani, tunapokuja kumwabudu Mungu wetu, tunasahau hadhi zetu, tunasahau vyeo vyetu, tunasahau pesa zetu, tunasahau elimu tulizo nazo. Hata kama tuna degree, tuna PhD, tunapokuja mbele za Bwana tunasahau, tunaviacha mlangoni, tunakuja kama tulivyo, kwamba Bwana tumekuja kuabudu, tumekuja kuinua, tumekuja kukutana na wewe, tumekuja kutukuza. Hakuna Mungu kama wewe. Tunaanguka chini, tunagaragara, tunamwona Bwana maishani mwetu. Ndicho kitu ambacho Daudi alikifanya. Haleluya! Chapia Bwana makofi ya shangwe. Daudi pamoja na mfalme alicheza mbele za Bwana. Ukisoma ile Yoshua 6 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba ukuta wa Yeriko ulikuwa ukuta mkubwa sana wakati wana wa Israeli wameingia kule Kanaani. Na walipofika kwenye ukuta ule wa Yeriko, watu wa Yeriko walikuwa wamejenga ngome kubwa sana ambayo haikuweza kuingiliwa na mtu yeyote. Lakini Mungu akawapa maelekezo namna ya ukuta ule utakavyoanguka. Ndio maana nasema kwamba sifa zinaweza kufungulia uwepo wa Bwana ukashuka. Unaposhuka uwepo wa Bwana, nguvu ya Bwana, ndipo vizuizi, vipingamizi vilivyowekwa mbele yako, iwe magonjwa, iwe jambo lolote ambalo limekuwa gumu kwako, hebu ingia kwenye sifa, hebu jiachie mbele za Bwana. Hakika utaona Mungu anaanza kushughulika. Zile ngome zinaanza kuanguka, zile ngome zinaanza kuachia, vile vifungo vinaanza kuachia. Hata kama kuna magonjwa ambayo yanatesa, yamekuwa sehemu ya maisha yako, yanafilisi uchumi wako, yanafilisi mipango yako, kila unalopanga ufanikiwe, nenda mbele za Bwana, jiachilie. Iko nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo inaenda kushughulika na hivyo vizuizi, na hivyo vikwazo, na hivyo vipingamizi, na hayo mambo ambayo yamewekwa mbele yako, pengine yanakuzuia wewe usikutane na Mungu katika ibada, usimuone Mungu maishani mwako. Tuko hapa ili tukutane na Bwana, tuko hapa ili tumuone Bwana kwa viwango vya hali ya juu mno. Tukitoka hapa Mungu anatuhudumia, tukitoka hapa tunajisikia salama na amani kabisa kwamba leo nilikuwa kanisani, nilipokuwa kanisani nimekutana na Bwana, Bwana ameniponya, Bwana amenihudumia, Bwana amekutana na mimi, Bwana amezungumza na mimi, nimemwona Bwana asiyekuwa wa kawaida. Haleluya! Biblia inasema, niende sasa kwenye somo langu. Biblia inasema hivi, wakati Yehoshafati anatawala pale Israeli na Yuda, hasa kwa Yuda, Biblia inasema kwamba akasikia taarifa, jamii kubwa ya watu ikamjia ikamwambia, kuna watu wa Moabu, watu wa Amoni, watu wa milima ya Seiri. Seiri iko kusini ya Yerusalemu, leo ni nchi ya Palestina, kule milimani. Wamejipanga ili kuja kupigana na wewe, ili kuja kupigana na wewe.
Yehoshafati anapewa taarifa hizi. Yehoshafati anaambiwa maneno haya kwamba jamii kubwa ya watu wanakuja. Nisikilize jioni ya leo, Mungu yuko pamoja na sisi, Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko mahali hapa, uwepo wa Bwana uko mahali hapa, nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Kila kifungo kilichokamata maisha yako, kila chochote unachokifanya hufanikiwi, sasa kuanzia leo hii kinaenda kuachia, unaenda kufunguliwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kumuona Bwana kwa viwango vingine. Haleluya! Yehoshafati akajiuliza, kama jamii kubwa ya watu hao wanakuja, wote hao wamejipanga, wana wa Amoni, wana wa Moabi, wanakuja hawa kutoka milima ya Seiri ili kuja kupigana nami. Je, nina uwezo wa kupigana na watu hawa? Nina uwezo wa kushindana na watu hawa? Akasema hapana, iko jambo moja tu, kwamba lazima tumwendee huyu Mungu, tumtafute huyu Mungu. Biblia inasema akawakusanya wote waliokuwepo Yerusalemu, akawakusanya wamama, akawakusanya wababa, akawakusanya watoto, akasema twendeni kwenye nyumba ya Mungu, mahali ambapo tunaabudu, mahali ambapo Ibrahimu alijenga mahali hapa, kwamba hapa mabaya yakitujia, tauni ikitujia, njaa ikitujia, hukumu ikitujia, lolote ikitujia, tutakuja mahali hapa, tutamlilia Bwana. Ndio maana anasema mahali hapa yako majibu kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya haja yako, kwa ajili ya mahitaji yako. Hauna sababu ya kukimbia na hapa hapa kwenye madhabahu ya Bishop Mtelitinya, Mungu yuko, nguvu za Bwana ziko, utapata majibu. Haleluya! Chapia Bwana makofi ya shangwe. Biblia inasema hivi, wakati wako sasa wamekusanyika, Yehoshafati akawapa maelekezo. Jamani, hapa sasa tunahitaji kumuomba Mungu, tunahitaji kumtafuta Mungu. Mungu atusaidie juu ya jamii kubwa hii inayokuja. Waliingia kwenye maombi ya kuomba. Ndio maana maombi nayapenda. Maombi ni mazuri. Maombi yanakufanya uwe karibu na Mungu. Maombi yanakufanya umuone Mungu, uhisi nguvu za Mungu. Kama vile ambavyo tumekula chakula cha mwili, ndio maana mtu anacheza, mtu anaweza kufanya vituko. Nataka niwaambie watu wa Moshi mahali hapa, sisi hatuna uwezo wa kupambana na watu wengine, ila tunaye Mungu anayeweza yote, anayefanya yote. Ndio maana nilisema jana tuna uwezo wa kuteka Moshi, tukaiambia Moshi ije kwa Yesu Kristo. Matajiri wa Moshi, wasomi wa Moshi, watu wote wa Moshi wakaja mahali hapa. Wakija mahali hapa wamuone Bwana, wakutane na Bwana, wanakuta ibada zetu ni ibada za moto, ni ibada zenye upako, ni ibada zinazovuta, ni ibada ambazo zinakutana na haja za watu, na mahitaji ya watu, na matatizo ya watu. Katikati ya ibada Mungu anatembea, katikati ya ibada Mungu anafanya mambo makubwa, vifungo vinaachia, nguvu za giza zinaachia. Hakuna jambo lolote linaweza kusimama mbele ya uwepo wa Bwana, mbele ya nguvu za Bwana, mbele ya upako. Hamna, hamna, hamna. Hata magonjwa hakuna ugonjwa unaoweza kusimama. Akishuka Yehova, akishuka mwanaume, akishuka simba wa kabila la Yuda, aliyeshinda mauti, aliyeshinda kaburini, aliyeshinda msalabani. Biblia inasema yu hai. Akishuka kila kitu kitasarenda, kila kitu kitaachia, kila kitu kitaachia, magonjwa yataachia, nguvu za giza zitaachia. Tutauteka mji huu na kuumiliki na kuutawala. Haleluya! Chapie Bwana makofi mengi ya shangwe. Wakati wanaomba, wanamwambia Mungu juu ya watu hawa na uwezo alionao na nguvu alizonazo. Biblia inasema katikati yao mmoja akajiliwa na Roho wa Bwana, akaenda akawaambia, Mungu amesema msiogope, vita hii siyo ya kwenu, vita hii ni ya Bwana, vita hii ni ya Mungu. Nataka nikutie moyo jioni leo kwamba vita, hata kama kuna maadui waliojipanga Anga kusambaratisha mahali hapa, ama kupigana na ninyi, ama kupigana nasi. Yuko Mungu tunayemwabudu, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliyekuokoa, yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayetembea, yuko Mungu anayefanya miujiza mikubwa. Sema haleluya. Akaambia msiogope, vita hii sio ya kwenu, vita ni ya Mungu. Yuko mpiganaji, yuko atakayewapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Mtauona mkono wa Bwana, mtaona baraka za Bwana, mtaona yale ambayo Mungu anaenda kuyafanya leo. Watu waliposikia wakasema, naam, kumbe yuko Bwana, kumbe yuko mwenyewe. Wakasema, wakafarijika. Biblia inasema ndipo ambapo sasa wakati wale watu wamesikia neno hilo wakajipanga. Yehoshafati akapanga majeshi, akasema cha kwanza, hatupangi jeshi litangulie mbele, tunapanga waimbaji, watu watakaoongoza mstari wa mbele, sifa na kuabudu. Ndio maana nimesema sifa na kuabudu zinafungulia uwepo wa Bwana. Makofi mengi kwa Yesu. Napenda sana ibada ya kusifu na kuabudu. So kupitia ibada hiyo nakutana na Mungu. Naona maisha yangu yanakuwa tofauti. Hata kama ulikuwa na mawazo mengine, unapokuja ibadani na mwabudu Mungu, Mungu akikutana na wewe yanafutika, yanaondoka. Unamwona Bwana kwa ukaribu. Unasema Bwana, asante kwa wema wako. Asante Mungu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Nikimbilie kwa nani? Nani atanisaidia? Wewe ndio msaada wangu wa karibu. Mungu anashughulika na watu wake wanaomwabudu, walioshuka, walionyenyekea, wanaolitaja jina lake kwamba ndilo jina pekee, maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa ni jina la Yesu Kristo pekee, na ndio kimbilio letu, na ndio msaada wetu, na ndio wokovu wetu, na ndio tumaini letu. Tunajua tujapotembea katika dunia hii iliyopoteza uelekeo, tunauona uelekeo tunapomcha Bwana, tunapomwabudu Bwana, tunaposogea karibu na Bwana, kwamba hakuna mwingine kama wewe Jehova, na kuabudu wewe pekee. I say, mchapie Bwana makofi ya shangwe. Nakumbuka siku moja na pasta wangu Panja, tulikuwa na rafiki yetu mahala fulani Tunduma huko. Ibada zake alizitengeneza. Ukienda, mimi nikasema kama mimi ningekuwa mshirika, nina uwezo wa kutoka Sumbawanga nikaabudu Tunduma alafu nikarudi baadaye. Yaani zile ibada unakuta zinalipa, zinakutana na haja ya moyo, zinakutana na mahitaji yangu. Natosheka kwamba leo nimemuona Bwana, nimekutana na Bwana. Bwana amezungumza, amegusa maisha yangu. Nisikilize watu wa Moshi, wa MTBC, nisikilize mahali hapa. Nisikilize, nisikilize. Nataka nikwambie hivi, kama unataka kumuona Mungu binafsi, wokovu ni mtu binafsi. Is your person salvation. Unataka kumuona Mungu binafsi, mtafute Mungu. Kaa karibu na Mungu, yupo. Nikamwambia Panja, aisee, ibada zile yuko hapa, uzuri naye yuko hapa. Yuko hapa. Aisee, ni mtu mzuri sana kwenye timu ya kusifu na kuabudu Bwana. Sema tu majukumu yamembana bana haya, lakini yuko vizuri. Tulipotoka pale kaenda, kasema na kaenda siku moja tukaenda na kwaya yetu na watu wetu. Tukasema Bwana, na sisi tutengeneze ibada. Ibada ambayo watu watakutana na Mungu. Ibada ya kusifu na kuabudu. Akasema mia, sababu yeye ndio mtaalamu. Kaambia sasa jukumu hilo ni la kwako. Tuhakikishe tunaona mabadiliko. Nataka nikwambie tangu wakati ule, miaka ile aliposimamia timu ya kusifu na kuabudu, timu ya praise and worship. I say Nikawa nashangaa mabadiliko makubwa. Mungu kumbe yuko karibu sana. Unapoabudu unasikia raha. Hakuna mtu anayesema garagara chini, hakuna mtu anayesema omba, hakuna mtu anayesema piga kelele. Wewe binafsi mwenyewe ukikutana na Bwana unagaragara chini. Watu wanafikiri mtu amepagawa na mapepo, kumbe mtu amekutana na nguvu ya Bwana. Alipojiachilia kwa Mungu, alipoachilia moyo wake, Roho Mtakatifu na nguvu zile zikashuka, zikakutana naye, zinahudumia. Iko operation. Operation sio ya kawaida ya kuponya magonjwa yote, shida zote, vizuizi vyote, vipingamizi vyote, viwe vya ndoa, viwe vya kiuchumi, viwe vya nini. Mungu yuko. Mpaka leo tuna ibada nzuri ya kusifu na kuabudu. No. No. Mpaka watu wengine wanakuja makanisa mengine kuja kwenye mazoezi ili waige waone. Kuna siku moja nilimwambia, lakini muziki wanaweza hawa wanafunga kila Ijumaa, maombi ya kufunga hawali. Kila Ijumaa wao ni kufunga, ni kumtafuta Bwana. Kwa Jumapili ibada inapokuja inakuwa ibada ya moto, ibada nzito, ibada ya viwango vikubwa. Nimeona hata hapa wewe unavyoabudu. I say, kazana, chochea moto, endelea mbele, mwabudu Bwana. Moshi itaivuta, itakuja kwa Yesu. Hata kama mtu alikuwa na moyo mgumu, kupitia uwepo, kupitia nguvu za Bwana atawaleta watu mahali hapa. Haleluya! Biblia inasema Yehoshafati, sikiliza sana maelekezo ya bishop wenu, kwa sababu yeye yuko connected na Mungu, anapata vitu kwa Mungu, anakuletea wewe ili akuelekeze namna ya kufanya, namna ya kuenenda, namna ya kutembea, namna ya kuiteka Moshi, namna ya kuiteka Kilimanjaro, namna ya kuiteka Tanzania, namna tutakavyoweza kuenea, namna tutakavyopanuka. Sikiliza maelekezo ya mtumishi wa Bwana. Anayo ramani kamili, anayo maono mazito kwa ajili ya kuifikia Tanzania. Sema haleluya. Makofi mengi tena kwa Yesu. I say, tukitengeneza ibada, waliokudharau, waliosema huyu ni wa kushindwa, watakiri wenyewe, wata appreciate wenyewe kwamba huyu sio wa kawaida, huyu ni wa viwango, huyu sio wa kawaida, ibada zao sio za kawaida. Waswahili wanasema usikione kinaelea, kimeundwa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yehoshafati akawatanguliza waimbaji, waimbaji wa sifa wametangulia kwenda kwenye uwanja wa vita. Wewe umewahi kuniambia, umewahi kusikia wapi waimbaji tu ambao hawajui vita, hawajui silaha, hawajui kupigana, wametangulia mstari wa mbele, wanaimba nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu kwamba hakuna Mungu kama wewe, wewe ndio Bwana, wewe ndio unaweza. Wakati naendelea kufundisha somo hili, iko operation inatembea, iko nguvu ya Bwana inatembea kwa kuponya kila magonjwa, kila vipingamizi, kila vizuizi, kila chochote kilichosimama mbele yako. Saa hii Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuhudumia na kugusa maisha yako kwa namna pekee. Pokea katika jina la Yesu, na ukafunguliwa katika jina la Yesu, na ukaponya katika jina la Yesu. Misiba yako inayokutesa kila wakati, tangu leo iachie katika jina la Yesu, iachie. Sema amen. Waimbaji wametangulia. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yehova? Ni mwabudu nani Bwana? Wanaenda kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa vita, wanaimba, wanasema Mungu wa Israeli, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiwe tegemeo letu, wewe ndiye amani yetu, wewe ndiye furaha yetu, wewe ndiye mpiganaji wetu, wewe ndiye Bwana ambaye tunaishi hapa kwa msaada wako. Tunapumua, tunatembea, tunalala, tunaamka kwa sababu ya mkono wako, kwa sababu ya baraka zako, kwa sababu ya nguvu Zako, tuko kwa ajili yako. Leo tunakuinua Jehova, tunaenda kwenye uwanja wa vita. Oh Bwana, kuna Mungu kama wewe. Biblia inasema ya kwamba wakati wanasifu, wakati wanasifu, wakati wanaabudu, wakati wanaelekea kwenye uwanja wa vita, Biblia inasema ya kwamba Mungu alianza kushughulika. Sema kushughulika. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Wakati unapomwabudu Mungu, wakati unapomtumikia Mungu, wakati umejidhabihu kwa Mungu, wakati umemimina moyo wako kwa Mungu, ni saa ambayo Mungu anaanza kushughulika na watesi wetu, anaanza kushughulika na maadui zako, anaanza kushughulika na wabaya wako. Ukitaka muone Mungu anashughulika na wabaya wako, tumikie Mungu kwa moyo wote, fanya kazi ya Bwana, jitoe sawasawa, utamuona Bwana akipigana mwenyewe. Sema atapigana mwenyewe. Haleluya. Makofi mengi tena kwa Yesu. Huku akimsifu tena, Biblia inasema huku akimsifu kwa uzuri wa utakatifu wake. I say, wakimsifu kwa uzuri wa utakatifu wake, kwamba wewe ndiyo mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Ninakuabudu wewe Mungu, ninakuabudu wewe Yesu, wewe ni mtakatifu. Kwa uzuri wako wa utakatifu ninakuinua, ninakuabudu, nakupa sifa, nakupa heshima, nashuka, nanyenyekea, naanguka mbele zako Bwana, nagaragara mbele zako Bwana. Kuna mwingine zaidi yako. Wakati unaposhuka mbele za Bwana, uwepo wa Bwana unashuka, anaanza kushughulika na haja zako na matatizo yako na shida zako, anaanza kutatua vile vikwazo, vile vipingamizi, vile vizuizi vinaondoka. Haleluya! Juzi juzi hapa mimi nimekaa sebuleni kwangu, nikatamani sana kula viazi. Mama kanichomea viazi, nimekaa na kula. Ile sijamaliza watu wanapiga hodi hodi hodi. Gong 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 gong. Kuna nini hapo? Wanafungulia mlango, wanaingia, wambeba mtu mzegazega kama maiti. Watu wanaume wanne wakamlaza tu pa, wakaondoka, wakamwacha hapo. Mama ndio mzazi anaeleza juu ya kisa cha binti yake. Hey, wao wameondoka, amelala. Na mjukuu wangu yuko darasa la pili wa binti yangu wa mwisho, akaniambia akasema, sasa wameleta maiti nyumbani. Babu, wameleta maiti. Na kweli amelala kama imenyoka, kama aliyekufa. Nikasema hapa wameingia mahali sahihi, kwa Mungu sahihi. Mama yake akasema huyu binti wakati jioni alikuwepo, aliwahi kuabudu kwangu, akaondoka kaenda mahali pengine. Anasema hivi, wakati huyu binti jioni ametoka sokoni, amehemea, amenunua unga na mafuta na mkaa, ameenda kwake. Ghafla anashangaa mtu anarudi amegalagala chini sokoni, amelala chini jioni usiku huu. Tunataka tumpeleke hospitali kwa sababu anapumua yani kama anaishiwa pumzi vile, anaelekea kukatakata roho. Wakasema tumpeleke hospitali. Sauti kamjika sema hapana, nipeleke kwa mchungaji. Ndio namleta sasa nyumbani. Anaingia yule binti. Nikasema hapa pana uwepo wa Bwana, pana nguvu ya Bwana, pana upako usio wa kawaida wa kufungua kila vifungo, kila mateso, kila laana, kila magonjwa. Nguvu za giza hazina nafasi juu yake. Yuko huyu Yesu ambaye namwabudu na mtumikia, ana uwezo mkubwa sana. Mchapie Bwana makofi. Kaambia mama, kazi imeonekana. Katoa viazi vyangu nikapaki pembeni. Sasa shughuli imeonekana hapa. Nikasema hamna shida. Umemleta huyu, huyu atapona tu. Mwingine walinitupiaga hivi hivi, anatoa povu. Ametoa macho, ametoa povu. Mama yake akaondoka, kanaachia mtoto naye. Nikasema haina shida. Umefika kwa daktari.
Yuko daktari mwenyewe, yuko tabibu wa kweli, yuko mwamba wa kweli, yuko asiyeshindwa na jambo lolote, yuko anayeweza. Ndio maana nasema tukisimama sawa sawa, tukamwabudu Mungu sawa sawa, tunategemea kuona mkono wa Bwana, baraka za Bwana, tunategemea kuona vifungo vya kila namna vinafunguliwa. Hata kama walifunga biashara zako, walifunga maisha yako, kwamba hutafanikiwa, kwamba hutaendelea, unapofika kumwabudu Bwana, vile vifungo vinaachia. Makofi mengi kwa Yesu. Mgeukie mwenzako mwambie, jifunze vizuri kumwabudu Mungu. Mwambie usiangalie hawa timu wanaongoza praise kuongoza wewe ili wewe ukutane na Mungu. Unapokuja kanisani usianze kushangaa shangaa. Watu wengine wanakuja kanisani kazi yake ni kuchunguza chunguza. Hapa hatujaja kuchunguza chunguza, huyu amevaa nini. Na siku moja nilikuwa namwambia kanisani, mimi huwa sijui huyu aliyekuja leo kanisani amevaa nini. Mimi ninachoangalia ni connection yangu na Mungu. Yaani naangalia connection yangu na Mungu imekaaje. Sasa unapokuja hapa kanisani, fungua moyo wako, achilia moyo wako. Mwambie Mungu, nimekuja kukuabudu. Nimeacha kazi, nimeacha biashara, nimeacha shughuli nyingi, nimeacha mambo mengi, nimekuja hapa kukuabudu wewe. Napokuabudu wewe, nataka nikutane na wewe. Uguse maisha yangu, uyabadilishe maisha yangu, badilisha biashara yangu. Nina ndoto nyingi mno. Ndoto za maisha yangu ninazo. Napokuja kuabudu wewe Bwana, nataka ndoto hizo zitimie. Ndoto zangu zitimie. Natamani kufanya 1, 2, 3. Wakianza kuongoza kusifu na kuabudu, achia moyo wako. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu. Nimekuja hapa kukuabudu wewe, nikutane na wewe. Natamani kukuona Bwana. Natamani milango ifunguke, milango ya biashara, milango ya kusoma, milango ya kiuchumi, milango ya kiroho. Nataka nipanuke, nataka nikujue, nataka nikutumikie kwa mapana, kwa marefu, kwa marefu. Nataka nikutumikie kwa nguvu zangu, kwa akili zangu zote na kwa mali zangu zote. Nataka nikutumikie, nataka nikwambie Mungu hatakuacha. Kamwombea yule binti, akafunguliwa baadaye, akawa salama, akanyenyuka vizuri. Tunamuuliza, akaanza kusimulia yalivyokuwa. Amefurahi. Kajukuu kangu anasema, babu alikuwa amekufa huyu. Nikasema ni kweli, kwa dalili walizomleta, walivyombeba, maana sana wanaga wanavyobeba ile jeneza. Kwa hivyo vyote ni kweli huyu. Na amewahi kuona pia matukio ya nyumbani wakati nafiwa na babu na baba na watu wengine pale, hata washirika wengine kutoka vijijini wakifia pale, wanaona, anaona ameinuka na furahi, yuko salama salimini. Akaanza kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie, mahali popote palipo na uwepo, palipo na nguvu za Bwana, palipo na kusifu na kuabudu, Mungu anapatikana, Mungu anatembea, Mungu anafanya miujiza mikubwa. Niseme nini juu ya Yesu? Nimemuona, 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 nimemuona. Nao ushuhuda mkubwa, muda wangu haunitoshi kwa jinsi nilivyomuona Bwana. Amefanya makubwa, ametenda makubwa. Nimemuona ni shahidi. Ndio maana ninapomwabudu mimi siangalii huyu anafanya nini, naangalia mimi binafsi. Je, nakutana na Mungu kweli? Nahudumiwa kweli? Maisha yangu yanabadilika, maisha yangu yanachanua, hatua zangu za kiroho zinaongezeka. Wametanguliza waimbaji. Yehoshafati ametanguliza waimbaji, wanaenda kwenye uwanja wa vita, wanaimba hakuna Mungu kama wewe. Hakuna sababu ya kupambana na watu, hakuna sababu ya kugombana na watu. Yuko anayeweza kupigana na watu, yuko anayeweza kupambana na watu. Sisi tutengeneze ibada zetu, ibada zenye upako, ibada ambazo zinamruhusu Mungu atembee. Atapigana na watesi na maadui na wabaya wanaotuombea mabaya, wanataka tusambaratike. Hatutasambaratika, tutaendelea kumwona Bwana kwa viwango vikubwa. Haleluya!
Mwambie mwenzako, kwa viwango vikubwa tutamuona Mungu mahali hapa. Niseme tena, mna mtumishi wa Mungu mwenye upako. Na watumishi wengi nimeambiwa wako wengi, wasaidizi wake akina Panja wakiwepo na wengine waliowafahamu, lakini wamejipanga kukuhudumia wewe, wamejipanga ili maisha yako yawe tofauti, ili unapomcha Mungu umuone Bwana. Na kaka watoto waliniachia povu zinatoka kama zirai kabisa. Unajua wachungaji wanapenda, na somo moja linasema wewe usipomshirikisha mkufunzi wako, wanapenda kutushirikisha, wanafikiri sisi ni watu wa matatizo, ila kwenye mema, lakini sio wewe, kwenye mema yao, kwenye mazuri yao wanatukimbia. Nimefiwa baba simu, na mmoja amenipigia leo simu, baba, mimba imetoka. Ni mvivu kanisani, ni mtumishi wa serikali, siwezi kumsema jina lake. Imetoka, baba, napeleka fyeta kusafisha, sasa acha niwapigie kina mama. Nikasema, kwenye shida ndio mnatushirikisha, ndio mnatuona wa maana. Tushirikishe na kwenye mema yenu yote, tushirikishe kwenye mazuri yote. Mungu anapokubariki na kuinua, mwambie mchungaji Mtatinya, Bishop Mtatinya, Mungu amenibariki mtumishi, na wewe pokea hii ule, maana ni matunda ya kazi yako, ya huduma yako. Unatuhudumia mahali hapa. Bwana anatuinua, Bwana atubariki, tunaona baraka za Bwana. Haleluya, haleluya. Makofi mengi tena kwa Yesu. Hapa ndipo nyumbani pa kukimbilia. Umechoka, umesuswa moyo, umekatishwa tamaa, ingia nyumbani kwa Bwana. Mahali hapo pana majibu mazuri. Mungu yuko hapa. Maana mimi mwenyewe nimesimama hapa nauona uwepo wa Bwana. Sio nazungumza, tunauona uwepo wa Bwana. Naiona nguvu ya Bwana. Sijaja hapa kwamba eti labda nafurahisha madhabahu. No, namuona Mungu yuko hapa. Naiona nguvu ya Bwana iko hapa. Nauona uwepo wa Bwana uko hapa. Namuona Mungu anayekwenda kufanya makubwa mahali hapa. Naona Mungu anaenda kuinua kanisa hili kwa viwango vya juu. Chape Bwana makofi ya shangwe. Wakati wamewatanguliza waimbaji, wanaimba, nani kama wewe Bwana? Nakupenda Yesu, hakuna mwingine zaidi yangu. Wewe ndio chaguo langu la maisha. Sio chaguo la mke, sio chaguo la mme, sio chaguo la mchumba, sio chaguo la pesa. Chaguo langu la kwanza katika maisha yangu ni wewe Bwana. Wewe ndio Bwana na Mwokozi. Wote watanikimbia, wote wataniacha, lakini wewe huwezi kuniacha, huwezi kunisahau. Wewe ndiye Mungu. Wanaimba, wanafurahi watu, wanaenda kwenye uwanja wa vita. Biblia inasema baada ya hapo Mungu alichofanya, akafanya kitu kikubwa, akawachukua wa Moabi, akawachukua watu wa Amoni, wakawapandia watu wa Seiri, ile milima ya Seiri ambayo iko kusini ya Yerusalemu, kule ambako ni Palestina leo. Wakapanda, wakawapiga, wakawaangamiza, wakawamaliza wote. Walipomaliza wote, wakageukia na wao kwa wao. Haleluya! Mwambie mwenzio, maadui zetu wanaenda kugeukiana wao kwa wao, wanaenda kupigana wao kwa wao, wanaenda kupigana wao, wanauana wao kwa wao. Haleluya! Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hasifi. I say, nilikuwa siku moja Makete, nikwambie, nilikuwa nahubiri kule Makete, kule Ukingani kule. Nikakutana na mama mmoja ameambiwa hatavuka mwezi wa 12 ndio mwisho wake, mwisho wa maisha yake, wanaenda kumaliza. Alipokutana na injili yenye fire, yenye moto, yenye upako, inayochimbua mpaka mizizi ya ndani, pepo zikasalenda, zikainua, magonjwa yakasalenda. Lazima magonjwa, lazima pepo, lazima wachawi wasalende wakati tunamwabudu Mungu aliye hai.
anayeishi, anayetembea, Mungu wa miujiza mikubwa. Sema haleluya. Wakapigana, wakauana, wakamalizana. Walipomalizana, wana wa Israeli wanaenda, wanakuta maelfu ya watu wamekufa, wanajeshi wote wamekufa, mizoga imelala, iko chini pale, imelala. Wameacha mali zao, wameacha nyara nyingi za kutosha. Kazi ya wana wa Israeli ni kubeba zile nyara, ni kukusanya mali zote. Biblia inasema walikusanya siku tatu. Haikuwa jambo la kawaida kukusanya siku tatu. Aliyepigana vita hiyo ni nani? Mwambie mwenzio, acha Mungu apigane mwenyewe. Acha Mungu apambane mwenyewe. Acha Mungu aonekane mwenyewe. Acha Mungu atembee mwenyewe. Una kifungo chochote, una kizuizi chochote kinazuia hatima yako, kinazuia maisha yako, kinazuia mpangilio yako, kinazuia ndoto zako, au magonjwa ambayo yamekuwa sehemu ya maisha yako. Kila ukipata fedha unakuta magonjwa yanakuja, yanamaliza mali zako, mipango yako haifanikiwi, hauivishi chochote. Na nataka nikwambie jioni leo, dawa iliyopo ni kusifu na kuabudu na kujiachilia kwa huyu Mungu aliye hai. Utayaona matokeo yake. Utaona jinsi Mungu anavyofanya kazi kubwa sana. Anawajali sana watu wake, anakujali sana. Wewe ni wa maana sana. Biblia inasema mbingu zinaacha kufanya kazi, zinawaangalia waliomwelekea, wanaomcha, wanaomwabudu. Nani kama wewe Bwana? Na kama nyakati hizi tulizo nazo, wengi wamepoteza uelekeo, makanisa mengi yamepoteza uelekeo. Ibada za kuabudu ukienda mahali ni chache sana. Ukiona mahali watu wanamwabudu Mungu vizuri, I say ombea sana mahali hapo. Pana revival, pana uamsho usio wa kawaida, pana Mungu asio wa kawaida. Kupitia ibada za kuabudu tutashuhudia mambo yanayokwenda kufanyika, yanayokwenda kutendeka. Na watia moyo, mna ibada nzuri, mna makongamano mazuri, mnafanya vizuri, endelea kufanya vizuri. Mungu ataonekania, Mungu atatembea, Mungu atafanya miujiza kupita kawaida. Tutakuwa na maelfu ya watu mahali hapa. Sema haleluya. Kusifu na kuabudu, ukijiachilia mbele za Bwana, lazima ukutane na Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, napoenda kumalizia, ngoja nikwambie, ni rahisi sana mtu akasema jana nilikutana na pepo, pepo alizungumza na mimi. Lakini sio rahisi mtu akwambie Mungu amezungumza na mimi. Anakwambia umemwona wapi? Wewe ni mwongo. Hivi wanafikiri pepo ndio wanaongeaga, ndio wanazungumza? Mungu anaongea, Mungu anasema, Mungu anaonekana, Mungu anafanya mambo makubwa. Ukijikabidhi kwa Mungu, ukamimina moyo wako kwamba moyo wangu ni sadaka tosha, ninakuja kwako Bwana, ninahitaji msaada wako, nahitaji kufunguliwa, ninatamani naona vipawa, naona vipawa vimefungwa, natamani nifanye hivi, natamani niwe katika nafasi hii, natamani niwe katika position, nashindwa. Unapomwendea Mungu ni rahisi kusema na wewe, ni rahisi kuonyesha, ni rahisi kufungua vifungo hivyo vilivyokamata maisha yako. Kuna mikataba, kuna maagano. Wengine hata wameokoka bado maagano ya wahenga wao, ya ukoo wao, ya mababu zao yanawafuatilia. Dawa ni kukata connection na wao na kujiunganisha na madhabahu ya mahali hapa na Mungu aliye hai. Tutamwona Bwana akitutokea, akitugusa, akituponya, akiokoa, akiponya, akiinua, akitenda miujiza mikubwa. Haleluya! Yesu hoye. Hey, Yesu hoye, lazima tumpe hoye. Yesu namba moja ni namba moja kuliko vitu vyote. Yeye ndiye anaweza, Yeye ndiye mshindi wa washindi, yeye ndiye mwamba wa miamba, yeye ndiye kamanda wa makamanda. Kwake tuna salenda, tunapiga saruti, saruti ya nguvu, tunainama, tunanyanyuka, tunaanguka, tunasema wewe ni Bwana, asante, umeniokoa, nitakuabudu, nitakutumikia, nitakuwa karibu na wewe, nikuone maishani mwangu, uchanue, uniinue, unibariki kiroho na kimwili, nikutumikie kwa ukamilifu. Mungu atafanya makubwa sana. Mungu atatenda makubwa sana. Chapia Bwana makofi ya shangwe. Kwa kuna nguvu katika kuabudu, katika kusifu. Kuna moto ulio ndani. Ndio maana moto ule, ile nguvu ambayo iko ndani ya kusifu na kuabudu inaunguza mapepo, wachawi, washirikina waliojipanga kupambana na wewe. Wakati unapomwabudu Mungu, I say, iko nguvu, upo uwepo usio wa kawaida. Ndio maana nasema wanakimbia. Shetani anajaribu kutupa mishale ili akuangamize, ili akuue. Nataka nikwambie mishale hiyo haitakufikia, haitakuweza, haitakugusa. Tuna moto, tuna upako, tuna nguvu, tuna mamlaka, tuna uwezo wa kufanya chochote. Haleluya! Wewe sikiliza, kwa Mungu ndiko tunakojionyesha, ndiko tunakojitambulisha, ndiko tunakojipendekeza, ndiko tunakojipendekeza kwamba wewe Bwana nimekuchagua, nimtumikie nani zaidi yako? Nimekuchagua wewe, nitakuabudu Mungu wangu, nitakuimbia wewe, nitakutolea wewe, nitakutumikia wewe, nitafanya kazi yako kwa nguvu zangu zote. Kama ni kujenga ufalme wako, ufalme huu unatakiwa uwe na nguvu. Tunapozungumza ufalme wa Mungu kuwa na nguvu, ni pamoja na nguvu ya kiuchumi. Kama Bishop ana maono makubwa ya kufungua matawi katika nchi hii, mikoa sio iko mingapi, ukiacha Zanzibar. Sasa bila uchumi, bila fedha, hatuwezi kufanya kazi. Fedha zetu sisi tunawekeza kwa Mungu, tuna invest kwa Mungu. Na Mungu hawezi kutuacha na hawezi kuacha. Hajawahi kumwacha mtu na hatamwacha mtu. Ndipo unapojipendekeza kwamba Bwana, nitakutumikia, nitakuabudu. Asante kwa afya ulionipa, asante kwa uzima ulionipa. Kuna watu wamelala mahospitalini, kuna watu wamepooza, kuna watu hawana tumaini la kuishi. Mimi natembea, ni hai, ni mzima, ni kwa sababu yako Bwana. Nitakuabudu wewe Bwana, nitakutumikia wewe Bwana, nitakuwa mfano kanisani, nitahakikisha maono ya mchungaji Bishop yanakamilika, yanafikia maono ya mtumishi wa Bwana. Niko tayari kusapoti kwa nguvu zangu, kwa mali zangu, kwa vitu vyangu, kuhakikisha kwamba ufalme huu unaendelea. Hata walioanza familia ya baba na mama, baadaye ukawa ukoo mkubwa. Siku moja mimi nilikuwa nawatia Sumbawanga wakati nilitoka dhehebu fulani, siwezi kulisema kwa sababu fulani, nikaenda huku niliko, nikawa peke yangu, nilitengwa na ndugu zangu wote mkoa mzima. Hatuna ushirikiano isipokuwa tuna ushirikiano na wale ambao tulijiunga, angalau wanakuja kututia moyo. Lakini hatukuvunjika moyo kwa sababu tulikuwa na Mungu. Tulimtumaini Mungu, tulimtegemea Mungu, tulitembea na Mungu. Leo nataka nikwambie katika mkoa wa Rukwa tuna makanisa zaidi ya 50. Zaidi ya 50. Nikikaa wanabaki nasema Bwana anakuinua kwa kazi inayoendelea, kwa kazi nzuri. Pokea sifa, pokea heshima Bwana. Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe Bwana? Nani kama Mungu wa Bishop Mtalitinya? Hamna. Hebu tumtie moyo wapendwa, mwambie Baba tuko nyuma yako. Lakini najua mko nyuma yake. Mwambie usiogope. Kama ni fedha Mungu ametubariki.
Kama ni akili tumesoma, tumeenda vidatu. Uzuri mna pia bishop ambaye ameenda vidatu. Siku moja mimi nilisikitika sana kuto kusoma miaka ya nyuma, tulikuwa tunashindwa. Ilibidi niingie kusoma qualifying test, mtihani wa maarifa. Nikausoma kwa miaka miwili, nikamaliza form 4. Nikasema nisidanganywe. Nisidanganywe. Nisije nikaanza kupingana na wasomi. Maana kama hujaenda shule utaanza kupingana na wasomi. Msiandike hayo huko kwenye nani huko. Utaanza kupingana na wasomi. Wasomi wanataka kusaidia kazi, unaona wanataka kupindua. Baadaye nikasoma, nikaenda chuo cha ushauri, nikasoma miaka miwili nikamaliza. Baadaye nikasoma tena kusoma theolojia na maendeleo ya jamii. Nikasoma nikapata degree yangu ya kwanza, nikawa nayo. Nikasema sasa iko wapi silaha hii? Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana makofi ya shangwe. Lakini nachotaka kukwambia kwamba sifa na kuabudu zinafungulia uwepo wa Mungu. Zinaondoa kama kuna magonjwa, kama kuna shida, kama kuna vikwazo, kama kuna vizuizi vinavyokuzuia usivuke. Kule kwetu Sumbawanga mjini mimi nilipojengea kanisa, niko karibu na barabara ya lami. Eneo lile linaitwa Kantalamba. Kantalamba maana yake usivuke katika matamko yao na mikataba yao waliowekeana huko nyuma. Huko usivuke kwenye ulimwengu wa roho walikotamkiana usivuke. Sisi tulipovuka kule tulisema tunavunja mikataba yote, maneno yote, tunafuta kauli zao walizosema juu ya mji huu. Tunatamka wazi kwamba tunaachia mipaka iko wazi ya maelfu ya watu waje kumwabudu Mungu aliye hai. Chapie Bwana makofi mengi. Ase, tukimwabudu Mungu tutamuona Mungu, tutamfurahia Mungu, hatutachoka kanisani. Kanisani ndio mahali ambapo tunapata faraja, tunapata amani. Umeudhiwa na mume wako, na mume wako, na mke wako, na watoto wako, na majirani zako, na marafiki zako, bosi kazini kwako amekutukana, amekunyanyasa, kimbilia nyumbani kwa Bwana. Ukikimbilia nyumbani kwa Bwana iko faraja isiyokuwa ya kawaida, iko amani isiyokuwa ya kawaida, iko nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa, kuna kufarijiwa, kuna kutiwa moyo, kuna kuinuliwa upya. Utamwona Bwana, utasahau yote uliyokutana nayo, yaliyosibu moyo wako, yaliyochanganya maisha yako. Utatoka huko salama. Haleluya! Hebu tusimame. Natamani naona upako sasa unashuka, ningeweza kuendelea, lakini hebu tusimame. Najua kesho tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho pia. Baada ya kesho tunajiandaa. Hebu naomba tusimame kwa dakika chache sana. Dakika chache sana. Nenda mbele za Bwana sasa. Tumejifunza na naamini umeelewa na umeelewa vizuri. Na kama umeelewa vizuri, hebu nenda mbele za Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, kwa sekunde chache. Zungumza na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Iko nguvu katika kusifu, iko nguvu katika kuabudu, iko nguvu katika kumkaribia Mungu, iko nguvu ambayo itatatua, itavunja, itaondoa vizuizi vya maisha yako, vifungo ulivyo navyo, mateso ulionayo, shida ulionayo. Napoongea dakika hii, iko nguvu ya Mungu inatembea, uko upako unatembea kushughulikia haja za moyo wako, mahitaji yako, mahitaji yako katika jina la Yesu. Na upokee nguvu ya Bwana, na Mungu akufungue, na Mungu akuponye, na Mungu akuinue, akutane na haja ya moyo wako, akutane na hitaji lako, akutane na yale unayotamani maishani mwako yatokee. Kuna vitu unatamani, kuna vitu umeomba, kuna vitu umeomba, unatamani Mungu akutokee. Mungu atakutokea Kama kulikuwa na vizuizi, kama kulikuwa na vipingamizi, kama kulikuwa na vikwazo vilivyosimama juu yako, leo hii kupitia ibada ya jioni leo, Bwana anaenda kutatua, Bwana anaenda kufungua, Bwana anaenda kuweka huru, Bwana anaenda kutana na haja za moyo wako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Angalia ndoto yako, angalia matarajio yako, angalia matamanio yako, yanaenda kutimia, yanaenda kufanyika. Umeomba vya kutosha, Mungu amekusikia, anaenda kushughulika, anaenda kutenda, anaenda kufanya. Yeye ndiye Bwana wa vita, yeye ndiye atapigana na watesi wako na maadui zako waliosimama, wanaokuombea usiku na mchana, ili ufilisike, ili uishiwe. Kupitia ibada hizi za mahali hapa zinazoendelea, Bwana kuinue, Bwana kufungue, Bwana kuponye, Bwana kutane na haja ya moyo wako. Pokea katika jina la Yesu, funguliwe katika jina la Yesu. Muone Bwana kwa upya. Uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, au uliyejisikia vibaya, hata ukija kanisani unakuja mnyonge mnyonge, changamka sasa, changamka sasa. Bwana amekuona, Bwana anaenda kushughulikia haja yako, hitaji lako, tatizo lako katika jina la Yesu. Nabomoa kila kilichozuia haki yako, nabomoa, nakemea katika jina la Yesu. Naachilia upako huu, naachilia mafuta haya, naachilia nguvu hii ya kufungua kila kifungo kilichoshikilia maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea, uinuliwe upya, funguliwe upya. Muone Bwana. Kuokoka kwako sio bahati mbaya, kuja mahali hapa sio bahati mbaya, ni mpango halisi wa Mungu. Amekuleta kwa makusudi maalum, ulelewe chini ya mafuta ya bishop wetu Talitinya pamoja na watumishi wa Bwana waliopo hapa na mama bishop, ili ulelewe. Utamuona Bwana, utaona furaha ya Bwana ikiwa juu yako na juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Wote waliomkaribia Mungu, waliomkimbilia Mungu, hakuwaacha. Mungu hatatuacha, hata tusahau hapa MTBC, hata tusahau hapa, atakuwa pamoja nasi. Taendelea kufurahia uwepo wa Bwana na nguvu ya Bwana siku zote na wakati wote katika jina la Yesu. Atosheleze kiu yako, atosheleze haja moyo wako, atosheleze mahitaji yako, atosheleze kile unatamani kukiona upya tena, kikatokee, kikazaliwe kwako katika jina la Yesu. Umechoka, umekatishwa tamaa, umesuswa moyo, kupitia ibada zinazoendelea mahali hapa, Bwana kuinue, Bwana kukumbuke, Bwana kutendee muujiza. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kila nguvu iliyokamata maisha yako, iachie, achia, achia ndoto mbaya, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia upako na mafuta haya. Bwana, fungua vifungo vya watu wako, vizuizi, vipingamizi. Wanatamani kukuona kwa viwango vipya, wanatamani kushuhudia matendo yako makuu. Onekana leo kwao katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu umesikia na umegusa maisha ya watu wako na kurudishia sifa, utukufu, heshima kwa kuna stahili kupitia jina la Yesu. Alia.